Sasa mwanzoni nilipoona hii taarifa, kusema la ukweli sikuwa naiamini hata kidogo, kwa sababu nilikuwa naona ni jambo ambalo lisingewezekana. Lakini kwa kila ambacho naendelea kuona kinaandikwa kwenye mitandao ya kijamii kinaanza kunipa wasiwasi ya kwamba inawezekana huu ni mpango ambao umepangwa kwa ajili ya kitu fulani. Kwa mujibu wa Ansbert Raphael, mara baada ya ile taarifa kuhusu Elie Mpanzu kuwa kubwa zaidi, naamini kabisa utakuwa umeshaisikia ambayo jana nilizungumzia hapa kwamba kuna namna ambavyo inaleta muktadha wa kwamba labda ni kiki ambazo zinatengenezwa kwa ajili ya jambo fulani, lakini nikaeleza kwamba Elie Mpanzu bado ni mchezaji wa Simba na tukawa tunatarajia kwamba hii leo atatua pale nchini Misri. Sasa Ansbert Raphael yeye Mwombeki ameandika, miongoni mwa watu ambao na waheshimu na wakubali ni semaji, ila kwenye hili hapana. Kiki ya Mpanzu imetengenezwa makusudi ili kuzima utambulisho wa Zimbwe. Anzisha tatizo kisha ulitibu mwenyewe baada ya kuwaumiza watu. Mimi kama mwandishi nimefanya kazi yangu ya kiuandishi cause sikutaka mashabiki wa Simba na soka kiujumla waendelee kupigwa biti. Mara Mpanzu hajulikani alipo, mara apokee simu, hapana, nimeharibu kiki. Anasema hii imepenya sana na imeharibu mipango sana, ndiyo maana mapanga ni mengi. Haya ndiyo mambo ambayo Ansbert aliyoyaandika, akimaanisha ya kwamba inawezekana nyuma ya hili kuna watu ambao wamepanga kitu kama hiki kitokee na vitu kama hivyo. Na taarifa hii ilianzia kwa mtu mmoja anaitwa Mzee wa Jambia ambaye ndiye ambaye alitoa hii taarifa, lakini Ahmed Ally na yeye alijibu jana usiku kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Aliandika, mbona mnahangaika wanetu, vita vya Mpanzu mlianzisha wenyewe, mkasema hataki kurudi kisa anadai gari, mkajidanganya kuwa kumvunjia mkataba wake ni milioni 30. Sasa baada ya majaribio kumsajili kushindikana, mnapambana kulazimisha yupo Misri. Sisi tunaambia hivi, huku Misri hatumuoni, tumeambiwa yupo kwenu na jana amehudhuria semina ya wachezaji wenu, msibadilike, anasema mtangazeni. Sasa kusema la kweli ni jambo ambalo limekuwa ni kubwa zaidi katika hili. Tunasubiri kuona juu ya kama kweli Simba wanajiandaa kwa ajili ya kumzuia Elie Mpanzu. Kumbuka nimepewa nguvu kubwa sana na Uchumi Commercial Bank, na hapa naomba nikupe mchongo mzuri kama wewe unatamani kuwekeza, kufanya biashara. Sasa Uchumi Commercial Bank bwana, wanakuambia kama unataka kuwa wakala wa uchumi ni rahisi sana na vigezo ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, unahitaji kitambulisho cha taifa. Jambo la pili ni TIN number ya biashara. Jambo la tatu ni leseni biashara ambayo iko hai. Jambo la nne ni taarifa za miamala kibenki ya uchumi ama nyingine katika kipindi cha miezi mitatu hivi karibuni. Jambo la nne ni barua ya muombaji. Jambo la tano ni mdhamini, lakini pia kuna picha ya biashara nje na ndani, hati ya udhibitisho wa malipo kwa maana tax clearance form. Lakini pia tutazungumzia maridhiano ya bodi ya wakurugenzi, memorandum and act of association. Ukishamaliza hivi unaweza ukawa wakala wa Uchumi Commercial Bank. Kujiunga ni rahisi sana, changamkia fursa hii. Lakini pia unaweza ukapigia kupitia simu namba 0748 065131. Kumbuka Uchumi Commercial Bank tunasherehekea miaka 20 tangu kuanzishwa kwa benki hii. Tunasema rafiki usikwame. Asante ni bye bye.